Baba yake akamuona uchi akaenda kucheka. Nisikilizeni tu, sababu nyinyi ni kizazi kile kimelaaniwa. Angalia vile mnakufa, angalia vile mnapelekwa na maji, angalia vile mnakufa. Just kukufa tu, kazi ni kukufa tu. Watoto wadogo mnakufa na mnaenda kuzika ati Bwana amemchukua. Mungu achukue mtoto apeleke wapi? Ukakae na Musa, ukakae na Haruni, ukakae na Elija, ukakae na nani hiyo biguni? Mungu achukuagi watoto wadogo. Hiyo ni kuuawa na shetani. Take me where you want. Siku za mwisho maasi inaongezeka, watu wamekosa hata utaratibu wa binadamu. Kwa nini mnalala na kazini zenyu? Kwa nini mnalala na kazini zenyu? Kwa nini mnalala na wanawake wazee? Huyu mwanamke alala na baba yako. Kwa nini mnalala na wanawake wazee, vijana? Then sema mnakufa, mtakufa. Kukufa mtakufa tu. You'll go. Inasema siku nitalete gharika, akiweko Nuhu ama Danieli, atajiokoa nafsi yake mwenyewe. It is so sad. Kwa nini watu wanakufa hivi hivi? Kwa sababu hata mkija kanisani mwataka kusikia vile mtatabiriwa. Utapata ng'ombe, utapata mrejirova. Nikute rejirova moja haiko. Nikute kwa anga yangu moja, utajua. Utajua. Nitaikujia usiku. Lakini ukiqualify, I have no problem. Maana watu wanakuja tu kutafuta mali za Mungu. Wanakuja kutafuta vitu za Mungu. Mungu ndio hakupeana vitu. Mungu. Mbona hakupeana boti wakati wa Noa? Hawa vijana wa Noa mmoja akacheka uchi wa baba yake. Usijaribu kuongea mambo ya mtu mkubwa. Usijaribu kuongelea mambo. Hii TikTok imeharibu. Mnaongea sana, too much. You talk so much. Naona mnaongea ni kama wasimu, ni kama tamu ya guruki. Ni kama mumerogwa. Inasema hivi maandiko, Matthew 12 number 36. Basi nawaambieni siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa wanalosema. Maana kwa maneno yako utabarikiwa, utakubaliwa kuwa mwadilifu, na kwa maneno yako utahukumiwa kuwa na hatia. Matthew 12:33. We ongea tu, ongea tu maneno, ongea tu. Kila saa ukiamka ni wahubiri, kila saa ukiamka ni mfalme, kila saa ukiamka unataja majina ya watu. Unataja. Kuna moja nimeonya, nimwambia wewe kunitaja taja hivi, mimi si rika yako, na ukitaka kunijua niangalie, mimi sitajagi mtu jina hapa, sababu najua kuna sheria. Na wale mnatumia majina ya watu muelewe sheria imekubali sasa. Ukimention jina ya mtu kwa social media ujue utashikwa tu, sababu hiyo namba ulituma nayo, kama ni TikTok, hiyo namba ulituma nayo. Wakishika watoto wa mhubiri kwa sababu ni baba yao, kuna kitu kitakuwa kinapotea. Lakini mhubiri akijua, atajua, hata ruhusu spirit yake iende chini. Sasa walishika huyu mama, ni mama mzuri sana. Unasikia ni kwa sababu anasaidia. Kwa nini wanasaidia watu? Sasa mimi hii kiwanja, minister mzima alisema aachiwe Ng'ang'a. Minister wa government alisema aachiwe Ng'ang'a. Sitaki niongee sana, maana mlisema nitaongea, lakini matendo yangu itaongea hata nikiwa kwa kaburi. Nimetumwa na Mungu, na wewe umetumwa na shetani. Wewe umetumwa na shetani. Wewe, mi nakuonya tu nikwambie, hii ukubwa ina kiburi sana, na hizi pesa ziko na kiburi, lakini usikose nafasi ya Mungu. Na kuonya uende ukatubu dhambi zako, utubu dhambi zako na utubu hiyo kiburi. Nakwambia kama wewe mtoto mdogo hata hujafika 50, nilipewa jina lako.
Mi nakuonya kama kuhani. Mungu anasema nikikutuma ukamkanye mtu ukose kumkanya, akikufa nitakuuliza. Mi nawaambia tafuta njia ingine ya kucheza, wachana na madhabahu, sawa? Na sasa sitaongea na wewe tena, hiyo mambo nimemaliza, sitaitaja tena hiyo mambo. Sasa wacha tukutane kwa anga. Vita vyetu si vya damu na nyama, tunapigana na maroho wale wabaya, na ndio manake nimekataa. I swear before God, nitatuma jeshi kama wanakuja kushika mke wa mchungaji ndio kanisa isiendelee. Sasa mimi nita revenge, nita revenge before your 2027, give me time. Kama wao wanaweza wakafanya hivyo, kama wao wanaweza wakafanya hivyo, kwani sisi hatuwezi tukashika? Wao washike mhubiri, sisi hatuwezi tukashika. Mtu yote anapea shetani nafasi. You are giving the devil your heart to stop this gospel. My friend, your days are numbered. No matter who you are. Tulikuwa na Michuki, alitufungia akasema speaker isiende 80. Ye mwenyewe hakufika 80. Alisema serikali inaweza kukutoa meno na ikwambie uende ukachukue P3. Michuki kama hukujua alivuma. Sasa ukitaka vizuri, ukitaka kisirani, edea njia hiyo, unaedea. Hutaacha hata mtoto, hautaacha hata mtoto, na hiyo mali yako yote italiwa na watu. Respect God. This is not my kiosk. Hakuna mahali imeandikwa mimi sitazikwa hapo, ni madhabahu. Na kama wewe ni wa devil worshiper, ni wa Illuminati, tutapelekana na nyinyi. I swear before God, we hujui, mi najua. Nitakukuta mpaka kwa kitanda. Nimemaliza hiyo. Nasema hivi, viewers wherever you are. Sometimes hata nikitaka kunyamaza inakataa. Hata nimeomba Mungu aniodolee hiyo mimi na amekataa kuniondolea. Sijui vile nitafanya. Sababu mimi siwezi kukubali kazi ambayo Yesu ameanzisha ndani yangu from 1989 up to date, wakati inamalizia sasa mtu aje aiharibu nikiwa kwenye hii madhabahu ya juu hivyo. Tuende namba nyingine.